Kutoka kwako ni kwa nini haupendezeshwi na vitendo vya mshiriki mwenzako Liz Montana?
Actually uncle, mimi sio kwamba sipendezeshwi, ila nilikuja tu kuchukia mwishoni baada ya yeye kuona kama like alikuwa aki fake maisha mwishoni, kwa sababu kuna kipindi mimi kweli nilikuwa namuonea huruma, naona kabisa kweli kuna vitu nafanya vinamkata, alafu kuna kipindi nikaja kuona kwamba hapana, huyu ananidanganya, kwa sababu kama kuna siku alipandisha mashetani, alipopandisha mashetani mimi nilimuonea huruma nikadhani ni ukweli, nikaja kushtukia baadaye, nikaja kuambiwa na watu kumbe ni uongo, mara sijui anazusha story, yani story za uongo sometimes. Mimi ndo hapo nilipokuja kubadilika mwishoni kutokana na yeye pia, lakini alikuwa ni rafiki yangu mzuri tu mwanzoni, kama unakumbuka. Nilikuwa nikikaa naye tunaongea vitu vingi, tunapiga story. Baadaye akaja nikamuona ni muongo, anasambaza vitu vya uongo pia. Ni hicho tu anko.
Ledna,
Yes uncle.
hauoni kwamba hiko kilichotokea kati ya wewe na Liz Montana ni kwa sababu wewe ulienda kukanyaga mstari wa mwenzako, ulienda kuingia katika himaya ya rafiki yako?
Kwanza kabisa uncle, sidhani kama hicho kitu ninaweza kukielezea kwa hivi ninavyokielezea, lakini iko hivi. Amirado yeye mwenyewe before alishamchana demu akamwambia kwamba hawakuwahi kuwa na mahusiano, hawakuwahi kufikia hiyo hatua ya kusema kwamba yeye ni girlfriend na boyfriend, hawakuwahi. Ndio maana hata mimi sikuibeba kiuzito hivyo kama ambavyo yeye alikuwa akiielezea. Lakini mimi nikaja kugundua baadaye yeye kuitumia hiyo kama content. Sijui kama ilikuwa ni kweli ama haikuwa kweli. Yeye alikuja kuitumia kama content, baadaye nikaona anaikazania sana kuiongelea, sijui yeye na Amirado, yeye na Amirado hivyo. Mwisho wa siku mimi ndo nikaona tu sasa Amirado awe mshikaji wangu, tumuone sasa yeye atafikia wapi. Lakini naona sasa hata jamaa mwenyewe pia hakuwa na muda naye. Kwa hiyo sijui yeye alikuwa anaiongelea katika engo gani kuhusu yeye na Amirado. Ndio maana hata kuna muda Amirado alikuja akamind katikati hapa, kama uliona alikuja alichafukwa na vitendo vya Lizzy pia. Kwa hiyo Lizzy akawa anabidi anitumie mimi, amtumie Amirado. Mimi kwamba nimepita kwenye njia zake, Amirado ni bwana wake. Hivyo akawa anajaribu kunichezesha hapo katikati mimi na Amirado.